Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona Mungu alipoona Sauli ameasi, kulikuwa na vijana wengi katika mji ule na kulikuwa na wanaume wengi, lakini kwa nini akamchagua Daudi aliyekuwa msituni anachunga kondoo? Ushawahi kujiuliza hilo swali? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kwa jeshi, mfano tu tuseme kwa mfano, sasa hivi tuna rais wa Kenya, Na yeye huchagua makomanda wa jeshi na kadhalika, akapanga, si ni hivyo? Sasa atoke huko aje hapa achukue mtoto wako, anaenda kumuweka komanda wa jeshi. Wewe hutakuwa na maswali eh? Sasa swali langu linasema, Mungu alijua kuna Sauli na alijua Sauli ana jeshi, wakubwa na wadogo wako huko kwa jeshi, lakini mbona alipoasi Sauli Mungu akamtuma kwa Yese, kwa mtu ambaye hata hajawahi kushika bunduki, lakini akamtuma huko Samueli amutie mafuta ili amuinue awe mfalme. Halo, kwa nini? Na wenye hata uzoefu wa kushika mikuki walikuweko, wenye uzoefu wa kupanda farasi watembee nao walikuwa hapo kwa jeshi, wakubwa wa jeshi walikuwa hapo. Lakini kwa nini akaenda kuchukua kamutu ambako hata kanachunga kondoo, fimbo anayoizoea kuitumia ni kombeo? Muulize mwenzako kwa nini, si umuulize eh? Bwana Yesu asifiwe. Labda wengine walisema huenda ni jamaa yake huyo Samueli ndo ana upendeleo eh? Lakini Mungu ndiye aliyemtuma Samueli. Ndio Daudi alikuwa akichunga kondoo, lakini ndani ya moyo wake alikuwa anamcha Bwana na alimpendeza Bwana. Ibada zake alizokuwa akizifanya mbele za Bwana zilikuwa na maana. Ndio maana Mungu hakuona mwingine, akamuona Daudi. Swali ni, ibada yako unayoifanya ni gani? Mbona unaniangalia? Eh? Ni ibada gani? Ha? Mtu anisomee kitabu cha acha tuanze na Matendo ya Mitume 13:1. Soma. Daudi alimpendeza Mungu. Hakupendeza ndugu yake, hakupendeza dada yake, hakupendeza baba yake, lakini alimpendeza Mungu. Na anayekuinua ni Mungu. Soma Matendo ya Mitume 13:1. Ndio wazungu wanakiita Acts, sio?
Nitasoma.
Soma.
Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako
Huko
palikuwa na manabii
palikuwa na manabii na walimu, nao
na waalimu, nao ni Barnaba
ni Barnaba,
na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaene
Simeoni, Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni
aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli.
aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode.
Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada
Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Mungu ibada
na kufunga,
na kufunga,
Roho Mtakatifu akasema,
Roho Mtakatifu akasema,
nitengeeni Barnaba
nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya kumpendeza Mungu. Roho hunena, nitengeeni huyu maana nimemchagua. Makanisa mengi leo hii Roho ananena kuona wachawi, Roho ananena kuona waganga, Roho ananena kuona vitu, hawaoni watumishi. Huyu wa kuona watumishi alienda wapi? Muulize mwenzako, huyu roho wa kuona utumishi alienda wapi? Msalimie, muulize. Ibada, wanafanya ibada. Hawakuwa na nia ya kuchagua watumishi, walikuwa wanamfanyia Mungu nini? Ibada ya kufunga na kuomba. Kila mtu, Bwana Yesu naja kwako, hey, tawala Bwana, tawala Jehova, tawala Bwana wangu, tuonekanie, tunakutukuza usiku na mchana. Wanauliza Mungu, Roho wa Mungu akanena. Bwana Yesu asifiwe. Ibada yako ni gani? Wewe unafanya ibada gani? Ama unangoja usikie nyanya yake mumeo ni mchawi basi awe unabii. Horagasipa parishepa mwandoni mtopanga. Haleluya. Nimeona ni yeye. Kumbe ulifununu. Lakini ibada inayofanywa katika kweli na katika uzuri, Mungu akipendezwa hushuka akanena. Ndio maana wasitaki unabii feki. Uje uniambie Bwana ameniambia huyo mzee Mwang'ombe anawindwa sana. Sawa, umeniambia, tufanyeje? Huyo Mungu amekwambia baada ya hapo tumsaidieje? Sipaka utuambie. Halo. Daudi alikuwa mchunga kondoo kule nyikani, hana habari ya ufalme, hata hawazi, lakini Mungu akamuona anafaa. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake na ibada zake zilikuwa za kumpendeza Bwana. Halo. Na Mungu akatuma mtu aende kumuinua awe mfalme, awe mfalme. Leo watu wengi wanaenda makanisani kufuata muujiza tu, lakini hayuko tayari na yule Mungu amtawale. Ndio maana ndoto wanazoziona si ndoto. Saa ingine hata wamekula wameshiba. Umeshiba, umelala vizuri. Ukisoma kitabu cha Mhubiri kinasema ndoto huja, ndoto huja kwa shughuli nyingi unazozifanya. Si kila ndoto ina Mungu, hapana. Sasa unaota unakula sima na omena, unakuja kuniambia nimeota. Sasa si unakula. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni kwamba ibada yako ni gani? Unaweza kufanya ibada yako wewe mwenyewe, ukachukua maombi, ukaomba asubuhi, ukajiandaa, ukashinda, ukitafuta nafasi, ukiomba, ikifika jioni saa ya kufungua kwako, ukajiweka kama mkutano, ukamwambia Mungu, nimekuwa mbele zako na sasa ninakutukuza. Ukaimba nyimbo za kumuinua na kumtukuza. Ibada yako kutoka wapi? Ndani ya moyo. Lakini kuna watu hata ile jioni tu, baba kesho nashinda na maombi, nitie nguvu, nitenge na vikwazo, imetosha. Atakuja kushukuru akifungua. Mchana kutwa ameshinda akitukana watoto, kichwa kama ya baba yako, kwenda huko.
Ikifika jioni sasa anaenda kufungua, asante Bwana, asante, umefanya nini machoni pa huyo Mungu? Halo? Kuinuliwa. Mungu anaweza kukuinua kutoka mahali pabovu na akakutetea. Lakini je, ibada umtendeayo ni ipi? Maana hakuinui ili uwe na ufahari, anakuinua ili ukazidi kumtumikia na kumtukuza. Hivi anakuinua ukafanye nini? Halo? Nasema muulize mwenzako, ibada yako ni gani? Maana hawa walikuwa wanafunga na kuomba wakimfanyia ibada nani? Mungu. Na Roho akanena. Leo makanisa yamejaa, lakini unajua hiyo yanayoendelea makanisani ya Bwana amesema kuna roho wa uchawi, Bwana amesema kuna roho wa pepo, iko kwa Biblia na Mungu aliinena. Ukitaka iangalie kitabu cha oh God, kitabu cha Yeremia. Wacha nipitie hapo, alafu Yeremia, sikumbuki kitabu cha Yeremia 50, 50, 52. Yeremia, angalia 30 na 31. Nisomee hapo,
Yeremia 30.
najaribu kufundisha leo. 52, 30, 31. Soma hizo mbili kama tutapata, ni kuonyeshe hatari iliyoko, hatari iliyoko.
Nitasoma.
Soma.
Katika mwaka wa 23 wa Nebukadreza amiri wa askari walinzi akawachukua mateka katika Wayahudi watu 745.
Ehe. Ehe. Watu 745.
Jumla ya watu hao wote
Jumla ya watu hao wote
ni watu 4,600.
watu 4,600 wakachukuliwa mateka. Wameokoka kama wewe, lakini wananena na lugha, wanafanya ibada wakisema Yesu ni Bwana, utukuzwe uinuliwe, maana hakuna kama wewe. Lakini wakachukuliwa mateka. Mungu alikuwa wapi? Na leo kuna watu wamechukuliwa mateka, wanafanya ibada kila Jumapili, kila siku wako kanisani, lakini ibada zao ni feki, ni mateka. Hata usiposema amen. Kwa nini? Mioyo yao inangoja muujiza, haimungoji Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hatari iko wapi? Mungu wako alienda wapi mpaka unakuwa mateka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu wako ako wapi? Yule unayemwabudu kila siku, unayefunga kila wakati, leo umekuwa mateka. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Halo. Ni kumaanisha ibada yako si ibada ya kumpendeza Bwana. Namuona Sulemani akiambia wana wa Israeli maneno katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 8:61. Soma. Sio kuitwa mwokovu tu kuna kukufanya ufunguliwe, hapana. Na sio kwenda kanisani kurukaruka, hapana. Ibada yako ndiyo itakayosababisha Mungu aje kwako akuinue. Nilikuwa na mchungaji hapa naye rafiki yangu, Na mwanangu wa kiroho akaniambia maneno nikashangaa. Nikashangaa. Kuna bwana mwingine wa kwao nyumbani ni hawa wastadi wanaofanya dua na kufanya fanya mambo. Alienda kwake akamwambia, babangu, omba. Omba, usiwe kama wahubiri wengine. Kwa nini? Nasema sio wanakuja kwangu niwaombee nguvu. Ha? Wengine paka akanitajia na majina. Alafu mtu huyo ni mchungaji wako. Halo? Tafuta ibada itakayofanya Mungu akunenee kama vile alivyonena na wale waliokuwa wakifanya ibada. Wacha kubeba maozaoza. Bwana Yesu asifiwe. Soma, anasemaje Sulemani?
Ndipo Sulemani alipowakusanya wazee wa Israeli.
Hapana.
First King 8.
Hapana. First King 8 mstari wa 61. Mstari wa 61.
61.
61 Kizungu. Soma.
Mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana.
Mioyo yenu na iwe kamili kwa nani? Kwa Bwana Mungu wetu.
Kwa Bwana Mungu wetu, kuenenda katika sheria zake.
Simamia hapo kwanza, simamia hapo.
Amen.
Mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana Mungu wetu. Mtu anayefanya ibada ya kumpendeza Bwana lazima moyo wake uwe kamili kwake. Halo?
Amen.
Kwake. Wewe wako uko kamili wapi wewe? Bwana Yesu asifiwe. Wataka Mungu akutendee, akuinue, lazima moyo wako uwe kamili kwa Bwana. Si kwa mumeo, wala si kwa ndugu yako, uwe kamili kwa Bwana Mungu wetu. Huo moyo wako. Na hapo ndo utakuwa ukinena, Mungu lazima asikie, lazima asikie, lazima. Ngoja nikwambie, nilivyokuwa naanza mipango ya ordination, watu wengine kule Ushindi waliniambia, na huyo mzee kuondoka hapa kuja paka kwako kanisani ni ngumu sana, atamtuma assistant wake Iminwa. Nikamwambia, sikia, mimi ndimi Dadu, wala si photocopy, ni original. Maisha atakuja akanyage madhabahu niliyojenga, na kama haji hata wakina Iminwa wasije.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo, lazima uwe na, yani moyo wako uwe kamili.
Amen.
Nikaenda mara ya kwanza, kakutana na Iminwa assistant wake, akatengeneza ratiba akamaliza, akaniambia sasa Bishop leo ana revival, kwa hivyo ako busy, lakini nitampa hizi habari. Akaambia mpatie, uniambie ni chelini. Wataka kutana, namwambia nataka nimuone uso kwa ninene naye mdomo kwa mdomo. Hakujua mimi nimejua nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alivyopanga nikaenda pale, akaniambia we hujui kama huwa niko busy. Nikamwambia baba yako akiwa busy bado ni baba yako.
Amen.
Na hakuna mtoto anaweza kusema sitaenda kwa baba maana ako busy. So mimi ubusy wako siujui, ninachojua wewe ni baba yangu uliyeniombea toba ukanilea, nimekuja kwako nifukuze. Akacheka alafu akaambia, si unaona huyu ndo anajua wazazi wake walivyo, karibu tuongee. Nikamwambia nakutaka kwangu, andika tarehe. Akaangalia huku na huku, unajua mara nyingi. Nikamwambia sikiliza baba, mimi nimesema tarehe hii nakutaka wapi? Kwangu, uje unimwagilie mafuta pale madhabahuni kwangu. Hiyo ndo ombi langu, tuna sina story nyingine. Akamgeukia Iminwa wake akamwambia, umempa ratiba? Nimempa. Anaendelea, sawa basi tutafanya. Akamwambia asante, nikatoka. Waliosema Nikajua hayo ni yao. Kwa hivyo kuna watu wanaweza kukwambia nimekaa pale nikaombewa, mimi sijaona Mungu. Muulize moyo wako ulikuwa kamili kwa nani? Maana ni moyo ndio utasababisha Mungu ashughulike na shida zako.
Yes.
Halo?
Amen.
Ili uinuliwe ni moyo umeuweka wapi? Umeuweka wapi? Ama umeujaza masengenyo ya mitaa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku hizi ukienda kanisani, shika lako. Shika lako. Maana makanisani siku hizi basi ni hadithi tupu. Hengengengengenge. Ni hadithi tupu. Wewe una ipi? Yako ni ipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeacha kutafuta. Soma tena mstari, soma. Soma.
Mioyo yenu na iwe kamili
Mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana Mungu wetu.
kwa Bwana Mungu wetu.
Mioyo yenu. Tukisema simama tuimbe, umesimama. Tukisema ruka, usharuka. Lakini vyatoka wapi? Ndani. Maana moyo wako uko kamili. Jameni, hutahitaji kuwekewa mkono. Mungu atanena mwenyewe.
Amen.
Mshatembea kwa nyumba za wamama waliooleka, mlioolewa, hamjambo. Wamama mlio na ndoa, hamjambo, mko wazima? Na wazee mlio na ndoa, shikamooni.
Marahaba.
Nataka kusema hivi, ushatembea nyumba iliyo na mwanandoa wawili wanaishi na ule upendo wa kwanza hawajauacha vile wanakaa. Maana mimi nimetembea, wewe ushatembea ukaviona, utafikiri wameoana leo. Unajua kuna upendo wa miezi mitatu baada ya ndoa, alafu kuna upendo mpya huja. Halo?
Amen.
Lakini wale ambao hawajaruhusu upendo mpya kuja, ushatembea ukawaona. Sasa vivyo hivyo kwa Mungu, na uwe kama umeombewa toba leo. Yaani moyo wako na uwe kama umeombewa toba lini? Leo. Mungu atakushughulikia wewe na atakuinua wewe.
Yes.
Watu waseme huyu ndiye yule tulikuwa tukimuona hohehahe. Ah, kweli kuna Mungu, kwa sababu Mungu amependezwa na wewe. Juzi tulikuwa tunapewa ushuhuda na mzee Lewa ambaye ako kanisa letu la Majengo. Anasema kule kwao kulikuwa na nyanya mzee mkongwe ameokoka. Yeye hana kazi nyingine ni kusuka makuti. Suke makuti. Sasa kule kanisani akiambiwa tutoe kitu, anaweza kutoa miaka hiyo ilikuwa ni seti ya vibiriti. Hiyo ndo ana uwezo wa kutoa. Maanake kuti moja ilikuwa sijui shilingi na sumuni. Hata nyinyi hiyo bei hamuijui. Nyinyi hiyo bei hamuijui. Mimi nimefanya kazi ya 150 per month. Which means nilikuwa nalipwa shilingi 5 kwa siku. Na hiyo tano hiyo 150 kwa mwezi, nanunua suti na shati na ninunue bandali ya unga na nimpelekee mama gore ya leso, kisha niwe na pesa ya kuenjoy. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mama inasemekana akaenda akamwambia mchungaji, babangu unanihudumia vyema, ukisema tutoe moyo wangu unanisuta, lakini kile niwezacho nitafanya hicho. Alikuwa kila mwezi analeta seti ya kibiriti kwa pastor. Maana huo ndio uwezo wake. Pastor alikuwa na vibiriti kwa store kwake, na kupitia hiyo imani na moyo wa kutaka Huyo mama aliishi miaka mingi, na hata kifo chake hiyo ibada hapo Chonyi haijaonekana vile iliandaliwa, kwa sababu alikuwa mwaminifu kwa nani? Kwa Mungu. Lakini watu wa leo wanataka kuinuliwa na ibada zao haziko kamili, mioyo yao haijakamilika, ni warongo, ni wachoyo, wana vihoja. Unanulwaze? Nasema mpe mkono, mwambie utainuliwa vipi wewe kama una madoadoa? Si mpe mkono. Kuna bwana mwingine hapa huwa anapotea miezi kisha anakuja. Mnajua anapotezwa na nini? Ni mtafunaji hodari wa mgoka. Sasa akiona ameonekana na washirika, anahepa kidogo kanisani. Apote. Na Mungu anampenda. Akija akifika hapa, Mungu anamunenea tena huyo mwenyewe. Lakini si kwamba ni mtakatifu, hapana. Mungu anamsaidia, songa hapa ili nikuinue nikupeleke. Lakini kiu cha mugoka nacho kimemunasa. Halo, mioyo yenu.
Amen.
Maliza huo mstari, maliza. Mioyo, maliza.
Kuenenda katika sheria zake
Kuenenda katika sheria zake
na kuzishika amri zake
na kuzishika amri zake kama ilivyo leo, si kesho.
kama ilivyo leo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuenenda katika amri zake na kuzishika sheria zake. Mtu aliyeshika sheria za Mungu huwa hata kusonya mtu hawezi, maana anaendeshwa na Mungu. Na mtu huyo majaribu yake hayaji ya kushutua, maana ana Mungu mikononi mwa Mungu. Nimesema muulize mwenzako, yako ni ipi? Hiyo ibada yako ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Ehe. Hebu sasa angalia kitabu cha Wafalme wa Pili 25 30 25 27. Nitamalizia pale, tusitaenda mbali. Nataka ni Mungu akainue watu.
Wafalme wa Pili.
25 27. Soma. Soma hapo. Mtu aliyeinuliwa kutoka gerezani. Kuna watu wako kwa gereza hapa. Wako kwa magereza, wamefungwa, ni watumwa. Ni watu. Soma 25 27.
Nitasoma.
Ehe.
Ikawa katika mwaka wa 37
Sikiza vizuri. Ehe.
wa kuhamishwa kwake
Yekonia.
Yekonia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Ehe. Mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 wa mwaka huo,
siku ya 27 ya mwezi,
siku ya 27 ya mwezi huo. Ehe.
Evili Merodaki
Evil Merodaki
mfalme wa Babeli,
mfalme wa Babeli,
katika mwaka wa kwanza
katika mwaka wake wa kwanza wa kutawala kwake,
wa kutawala kwake, akamuinua kichwa
akamuinua kichwa Yekonia mfalme wa Yuda.
Yekonia mfalme wa Yuda.
Bwana Yesu asifiwe. Huo mwaka, yani amefungwa, ni mfungwa wa kimataifa mpaka mfalme wa Babeli akafa. Yeye ako ndani, mfalme wa Yuda. Lakini ninapata picha ya kuwa moyo wake haukumwacha Bwana. Leo kuna watu akiumwa na mgongo wiki mbili, ameombewa hajapona, ameachana na kumtumaini Bwana, amebaki na mdomo, nimeokoka. Halo, Mwenzako, hivi ukiumwa miezi miwili utamwacha Bwana ama utaendelea? Na madhabahu ni hii, anakuja umwombee arudi nyumbani na mgongo wake, Jumapili aje umwombee. Miezi mingapi? Nakwambia haifiki wa pili. Ashatafuta kuliko na waombezi ni wapi nikaonewe. Maana nimeombewa sana lakini inaonekana ile madhabahu imeisha nguvu ile. Lakini hapa tunamuona Yekonia anakaa gerezani miaka na vikaka, mpaka yule mfalme alimfunga amekufa, akainuliwa. Evil Merodaki akainuliwa kama mfalme. Hiyo siku yake ya mwaka wake wa kwanza kutawala, akamuinua, akamuinua, akamuinua tena. Kwa nini? Alitumaini Bwana hata kwa mateso yake. Na ndio maana Ayubu anamjibu mkewe, anamwambia hivi, wafikiri kwa Mungu tupate mema tu, tusipate mabaya? We ni mwanamke gani? Maana kufuru Mungu ufe tu, mateso haya si ukufuru tu. Wamama nao wana haraka, lakini ni wazuri, wapigieni makofi, wako hapa. Kidogo tu, usipige mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ayubu kwa sababu moyo wake ulikuwa umemtumainia Mungu, umemtegemea yeye, hauko upande mwingine. Akamwambia, mpumbavu wewe kama wanawake wengine. Hivi tupate mema tusipate mabaya. Kumbuka ananena hivyo na hana chochote tena. Watoto, kondoo, punda, wote wameenda. Wako wale wanasema vumilia kama Ayubu. Nakagwiremo hoka dzumbake kashi. Ulolere. Hato yako mdzirike zasha lakini kakaka zasha kaka. Kana Jesu kaheritani ha. Mulungu tawani richa mimi atoka na sisi nao kaheri. Vomo. Kisana mana karumu kamwe kahendaze kasha. Lakini Ayubu alipoteza vyote, lakini hakumpoteza Mungu. Halo? Hakupoteza nani? Leo wako wapi? Ndio maana Mungu akaangalia akaona huyu anastahili. Na ukisoma Ayubu aliinuliwa upya. Maandiko yanasema watoto waliopata wakati huo walikuwa wazuri mara mbili ya vile walikuwa, na mali alizorudishiwa zilikuwa nyingi kuliko zile za. Kwa nini? Alibaki akimtumainia Bwana. Bwana, kinachonifurahisha ni ile sauti ya mtu wa mwisho. Amekuja anamwambia watoto wako wote kwisha. Akararua vazi lake, akaanguka chini, akasema nalikuja bila kitu, tarudi bila kitu, jina lako Bwana litukuzwe. Kama ni wewe ungeanguka na pressure. Ndio iweje? Mtu aliyekuwa moyo wake umemwelekea Bwana kikamilifu. Kuinuliwa kuko jameni. Evil Merodaki anaenda gerezani, anasema huyu mfungwa atoke. Afanyeje? Na leo kuna mtu anaenda kuambiwa toka kwa hilo gereza, inuka tena, simama unitumikie, toka kwa hii mateso, simama unitukuze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atatuma mtu kwako, lakini je, umejipanga vipi? Soma, soma, soma hapo hapo, endelea.
Mfalme wa Yuda akamtoa gerezani,
Akamtoa gerezani,
akasema naye maneno mazuri.
Akasema naye maneno mazuri. Unajua gerezani hakuna kubembelezwa, ni kucha wewe, chukua chakula, kaba mbili mbili, mnahesabiwa na kirungu ngo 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 ngo, sio mfanya mmoja, ni vichwa na mmenyolewa vipara, ngo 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 ngo. Ukikosa mahali pa kukaba unatulwa teke, unaambiwa Sasa unakaba mbili mbili ni ubane na mwenzako haraka. Ukisikia mbili mbili hakikisha mmekuwa wawili wawili. Ukisimama peke yako na rungu. Kwa hivyo mfalme yule aliishi na mateke na marungu gerezani, lakini mwisho wa siku anainuliwa kichwa, anatolewa gerezani tena tena. Soma hebu, akapelekwa wapi baada ya kutolewa?
Akaweka kiti chake cha enzi
Akawekewa kiti chake cha enzi
juu ya viti vya enzi vya wafalme.
juu ya viti vya enzi. Oh, haleluya! Anarudishwa katika ofisi yake. Utarudishwa ukiachilia moyo wako, utarudishwa.
Amen.
Ile aibu ilikupata itaondoka. Ile aibu inakutawala itaondoka. Kile kilio uko nacho kitahama. Bwana atatuma mtu aje akuinue tena tena tena. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Ametolewa gerezani. Ameshikwa mkono ndani ya gereza, mfungwa wa kimataifa, akaambiwa simama, akapelekwa mpaka mahali ambapo anashangaa, anawekewa kiti katika sehemu ya wafalume kama alivyokuwa mwanzo. Kwa nini? Moyo wake haukumwasi Bwana alipokuwa gereza. Unajua, nafahamu kwamba hata Yohana Mbatizaji kama hangekuwa na mashaka hangekatwa kichwa, lakini alitia mashaka. Yesu amekuja akambatiza yeye, sasa ameshikwa ako ndani, anaambia nendeni mumuulize ni yeye ama tukoje mwingine. Kwa hivyo haamini kama yupo na ni yeye amembatiza. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mashaka ikamfanya kichwa kikaenda, lakini angesadiki kwamba mimi niliyembatiza ndiye, na kwa sababu nilimuona kwa macho haya hakiendi, kungetokezea njia ya yeye kutoka. Lakini yeye akaingiwa na mashaka mpaka roho hofu kazungue karisa enzoni kamwenda Musa nikalande kadenge yamani utarise mwingine. Manenda wakafika wakauliza, Bwana amba ute hukuze ndiwe ama mwingine ama atarise mwingine. Yesu akajua ana mashaka, akamwambia nendeni mumwambie viwete wanatembea, mabubu wananena, vipofu wanaona, heri mtu asiye na mashaka nami. Sasa walipeleka habari gani huko? Makwenda ni nani ko? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Evil-Merodaki amemtoa mwenzake aliyefungwa kimataifa, anamrudisha kwa ufalume wake. Soma.
Waliokuwa pamoja naye huko Babeli, naye akambadilishia mavazi yake
Huko Babeli, alafu mavazi yake akamubadilishia, mavazi akayaondoa, hayo mavazi ya gerezani yakaondolewa.
ya gerezani, akala chakula mbele yake daima
Kisha akala chakula mbele ya mfalme siku zote.
siku zote za maisha yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ametoka maisha ya kibakuli na mbio. Wangapi washaenda gerezani? Mimi nilienda. Nilikuwa sijaokoka, nilikuwa na irizi yangu hapa. Kenda fuliwa shati nifagilie koti. Sasa irizi liko hapa. Najisikia kusinywa maana mwenye kufunika na shati. Nishatolewa pale manusupa. Bwana Yesu asifiwe. Kule ni mbio. Hata afadhali watoto wa shule. Ukisikia halo, gereza namba fulani, chakula, ni mtoke tayari mbio. Ukabebe chako. Unasema kabechi haipikwe na mchuzi, kule na mchuzi tena mwingi. Tena mwingi, supu nyingi. Majani saba yanaelea tu hivi. Lakini mchuzi ndio mwingi. Na ukicheza mwenzako anakubakura kule ukalale njaa. Maana ni gereza.
Na leo kuna watu wako gerezani wamefungwa kiroho, maana ameomba haoni majibu, umefunga sana huoni majibu, mpaka leo unasema mimi naenda tu kanisa lakini hata sijui nitafanyaje. Sikiza nikwambie, tafuta kujua moyo wako uko wapi. Mungu anajibu watu ambao mioyo yao imewamwelekea yeye. Halo? Na kuna shida ingine. Kuna watu hawaneni ukweli. Hawaneni ukweli. Anajua kabisa hii shida ilinipata kwa sababu. Nakumbuka msichana alikuja hapa akanifanya nikamwombea miezi mingapi hapati mtoto. Kumbe akiwa form 2 alitoa mimba. Wamama, semeni ukweli. Nenani ujeri. Semeni ukweli. Ulipokuwa msichana huko kwenu hujaolewa, ulifanyaje? Kumbe kalitoa mimba kakiwa form 2. Na huko alikuwa bado ni Muislamu hata hajaokoka. Sasa ameoleka anataka kuokoka. Akaja kanisani maana anataka mtoto. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Mimi kila Jumapili katikati ya wiki anakuja, na mimi sina ofisi, mnitafutie ofisi nyi wazee. Fanyeni bidii. Maana hapa hapa nifai tena. Najikunja hapa. Na wanakuja na mumewe. Wakae hapa. Niwaulize ulize, hasemi miezi mingapi? Mara ya mwisho Mungu aliona mtumishi wangu anateseka, akapitia mama mmoja hapa, akamwambia unaona huyu aliletwa kwa ndoto, ndoto za Mungu, lakini si zenu za kulasima na kushiba. Bwana Yesu asifiwe. Wajua ndoto ya Mungu huwa ina ujumbe, lakini ukiona ndoto tu umeona tu na hujapata ujumbe, hata usipeleke, kaa nayo, maana uenda sema usaidiweje? Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Akamletewa kwa ndoto, nimesimama hapa, nimemshika mkono, ninamuombea. Akaambiwa unaona huyu huyu anamsumbua mtumishi wangu, lakini kosa alilofanya lilinikasirisha mimi, ndo maana simupi, lakini akitubu nitamwachilia. Akitaka kuuliza ni kosa gani, akaamuka. Mungu hakwambii hata ile kosa, ni uje uulizwe ulijibu ndio ujifungue. Yule mama akajaambiwa, akanielezea, nikamwambia asante. Ujumbe ulio na kichwa, mwambie mwenzako ujumbe wa kichwa si zao wako. Kwenze kumwambia mgure mkono, mwambie ujumbe wenye kichwa si kama huo wako usio na kichwa. Sasa nikaanza kutafuta nafasi ya kuwa aje nimupate nimweleze. Swali likanijia, nikimweleza mbele ya mumewe kama ni shida, si ndoa imetalipuka. Sasa nikatafuta mwanya, wakija ni wawili, nikape Mungu akanipa maneno matamu kama yaliyoongeleshwa yule mfalme, nikawaongelesha mpaka mume akajisikia kwenda haja ndogo, akatuaga. Wakati huo chozi ilikuwa huku zote. Alivyoinuka nikamwambia mama, kaambia kuna ujumbe huu haraka haraka. Kisha nikamwambia kama haujaniamini, enda kwa mama ukamwelezee vizuri. Kama unaogopa enda huko. Mume anakuja tukaviacha. Ala, paka uitetee hii ndoa sije ukaivunja. Maana wafikiri wa mume angejua ametoa mimba angekubali. Singekuwa ni vita vingine. Haya, alivyokuja nikamwambia okay, tuombe vijana wangu tuombe. Nikamshika mkono, tukaomba, nikawaombea baraka, Mungu afungue. Haya, mbarikiwe, acheni na mimi tafakari ya Mungu. Wakatoka, nikachungulia na mule kwenye matundu matundu. Wakafika pale kwa geti, naona kikao kimeitwa, wakageuka, mke akaenda hivi, nilivyoona nikajua anaenda kwa mama, nikatoa simu, kaambia mama anakuja, pambana naye. Lakini yote haya nayafanya kusudi Mungu amsaidie, si kwa faida zangu. Alipofika huko akaelezewa, akasema ni kweli mama, kama kuna kitu Mungu amenena hicho ni cha ukweli, hakuficha. Leo kuna wamama hawa, Ukiwaambia wewe ulikuwaje, nakwambia hata. Na huko anataka kuinuliwa. Saa ngapi? Saa ngapi? Ulivyokuwa kijana mama, ulifanyaje? Huko kabla uolewe ulikuwaje? Mimi baba nilikuwa mwokovu hivi hivi mpaka nilipompata huyo mwanao tukafunga, niko sawa. Lakini ndani ya moyo anajua kuna shimo. Lionyeshe hilo shimo, tuling'oe ama tutengezee simiti tulifunike. Bwana akubariki. Yule msichana alivyotoka kule aliambiwa maombi ni siku 3 ya kutubu, tena kwa uchungu, na Mungu atakupa mtoto. Akatoka huko akamwambia mama, mimi hata sitaenda kumwambia baba, mwambie wewe, mwambie nimekubali, ni kweli nilifanya hivi na hii, na maombi naanza kesho Ijumaa nimalize, ataniombea nikiwa namaliza. Akaambiwa ni sawa, nikajielezewa. Hii Juma hiyo alikuja hapa na machozi, na machozi, niombee. Kuomba, kumbe mimba haingoji jameni. Mungu anapeana. Wiki hiyo tayari magulu kagadima, nikilia wari na hika, vitunguu vinanuka vibaya. He. Kufika mula leo kadudemba una mimba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka akusafishe kwanza, ujisafishe, ujitengeneze, uwe msafi, akuinue. Halo, saa hii akanyonyesha mpaka naye amekuwa mama wa shule, mzazi, amekuwa mzazi. Mpe mkono mwenzako, mwambie kubali makosa uliofanya, uwe mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida watu hawasemi ukweli. Hawasemi ukweli. Kazi ni kupotezea muda tu. Mchungaji, mimi basi huko kwangu nakwambia kuna vita, nakwambia kuna hivi. Mimi basi mume wangu tulikuwa tunacheka mwanzo ya sahau waume hizo za waume hizo na zitafutia dawa. Mimi basi, lakini unamfanyaje? Hasemi. Halo, cho muhendacho ni noni? Yeye basi siku hizi hata nini? Areangwa dede akarirani hani? Areangwa dede akarirani hani? Galuka. Bwana anataka kukuinua. Kama huna mtoto uwe na mtoto. Kama hucheki na mumeo mcheke. Kama mumeo hana kazi apewe. Kama mkeo hana baraka abarikiwe. Lakini kwanza moyo wako umwelekee Bwana, usimwelekee mchungaji. Kuna watu wanasema mimi hata nikisikia napigia pasta wangu, ngoja nikwambie, utapiga siku hiyo ambaye mteja hapatikani. Lakini kwa Mungu hakuna siku atakuwa mteja. Soma umalizie, bado mstari mmoja tu hapo. Malizia. Leo utainuliwa alafu tuchange. Bado tuna masaa mazuri.
Na kwa posho yake
Na kwa posho yake
alipewa posho ya daima
alipewa posho ya daima
na mfalme siku kwa siku,
na mfalme siku kwa siku, siku zote za maisha yake.
siku zote za maisha yake.
Kwa hivyo hakulalamika posho tena. Kwa nini? Ametolewa, akainuliwa. Mama kumbuka, mzee kumbuka, ni wapi uliacha kumtafuta Mungu kikamilifu? Ni wapi? Ndio maana siku moja nikasema hapa, ukisikia mtu ameanguka wokovu, wereka okokere. Were anaenda kuhirika atu tu, lakini hakuwa ameokoka. Mtu wa kutaka miujiza huwa haokoki. Nenda mimi nikaombewe, watoto wangu wafunguliwe basi. Na usishangae mtu huyo, mnaweza kuwa hata na mchango akaleta hata milioni, lakini ndani ya moyo wake anataka tu kufunguliwa aende zake. Hana habari. Lakini yule ambaye amemshika Mungu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Posho, posho, posho akapewa, maana ametolewa gerezani. Kuna watu leo wanaenda kuinuliwa upya kutoka kwa gereza, kutoka kwa lile Kukosesha amani. Yesu anatuma mtu akutoe, akutoe. Bwana Yesu asifiwe. Utoke, utoke. Mama ameaga, eh? Umeaga, unarudi kwenu Tsangatsini, tumbo haiumi, umepona, eh? Unapeleka habari gani huko? Enda uambie watu wa Tsangatsini wamutafute Mungu, wasitafute mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuuliza sana ambe ye muhubiri ni mzukulu wakazomba wakazungu wangala haria. Maana baba yangu amezaliwa hapo Tsangatsini, wanamjua vizuri. Lakini siku hizi nikipita huko wanauliza nani yule? Naambia ni yule mliyemjua akilala na kishuka cha kupasuka hapo. Kuna Mungu huko juu, kuna Mungu na anakungoja wewe, moyo wako uutengeneze. Acha kusema hakuna wavulana wa kunioa, wamejaa sana. Acha kusema hakuna kazi, kazi ziko. Maana wa dunia wanaimba, Kenya haina kazi. Sikiza, sisi tunaimba Mungu wetu ana kazi nyingi. Mzee Carlos amesema alipata kazi, aliipataje? Hakuna watu wengine waliosoma kama yeye. Lakini Mungu huangalia huyu mtu anayenitafuta na moyo wake kunielekea, akatengeza mlango na akakupeleka kazini. Bwana Yesu asifiwe. Namaliza nikisema kuna mama hapa sasa sijui ako wapi, alikuwa kwa kanisa la Mwabaya Nyundo pale, anaitwa Mama Kediki, sitasahau, natafuta namba yake. Huyo mama alikuwa na matatizo makubwa. Huyo mama akaamua kuenda Warabuni ili apate pesa afanye matatizo yaondoke. Shetani akatangulia akamfunga hapo Nairobi. Alikaa Nairobi miezi mingapi? 3. Wenzake wanachukuliwa wakienda, yeye ako kambini tu, ako kambini tu. Mwezi wa 3 kuja kuisha, akaambia rafiki yake pale kambini, narudi Mombasa, na punde nikikanyaga Mombasa najitia kitanzi, kwisha, bora nife, maisha haya ni ya nini? Sasa ule mwenzake aliyemshindikiza, kuna mke mwenza pale pale kambini, kuna mke mwenza wa huyo mama. Akatoka akampeleka stage. Akirudi akamuita yule mke mwenzake, akamwambia, unajua nini? Yule mke mwenzako anaenda kufa. Kwa nini ameniambia hili na hili na hili? Yule mama naye pia alikuwa washirika wote pale Mwabaya Nyundo, akainua simu akanipigia, mtumishi, Mama Kidiki huyo ako kwa barabara, atashuka Bakarani. Akishuka msaidie, ameaga hajajifunga kamba jameni. Kaambia nitumie namba yake. Sikia nikwambie, Mungu anataka mtu abadilike. Afanye nini? Ageuke, amwangalie yeye. Nikampigia akaniambia saa hii tunakaribia Mtito wa Ndei, ni kama saa 4 usiku. Nikamwambia fanya hivi, ukifika Mombasa usiende Kaloleni, nione kabla hujaenda. Akaniambia ni sawa, kesho saa 2 nitakuwa Mombasa, nitakuona. Kawaida yangu nikarauka hapa, nikaja pumzika hapa, nikaomba Mungu. Akanipigia saa 5:05, akaniambia mume wangu nimempigia, alikuwa ametoka, akaniambia nisitoke paka aje tuongee, kwa hivyo nitakuona kesho. Kesho hiyo ilikuwa Friday. Kamwambia ni sawa, lakini usiende Kaloleni, nione. Hajui kama nimeambiwa. Alivyokuja hiyo siku ya pili, akifika pale kuniona akaanza kulia. Watu wataona, nikamwambia nyamazeni, mwacheni alie. Wajua mtu akilia kuna stress fulani zinapungua. Kama hujui, kilio kinapunguza stress. Lakini ule mtu akuchikaza hivi ndo anaweza kuanguka akafifitika. Akalia pale akatosheka. Akaja nisalimia. Kamwambia karibu. Haya, mimi nimekuja, mume wangu ameniambia nikae hapa mpaka wiki ijayo apate pesa ndo niende nyumbani. Nikamwambia niambie na usinifiche. Niambie na usinifiche. Nini kilitendeka?
Mimi baba hata sijui ni nini, maana nakaa Nairobi, wenzangu wote tuliotumiwa tikiti washakwenda, mimi yangu inaambiwa bado bado, na nilitumiwa ndio hii kwa simu, nashindwa ni nini. Nikamwambia hivi, umeamuaje? Mimi naona maisha yangu yamefika mwisho. Nikamwambia yanaanza, yanaanza. Unamaanisha? Nikamwambia yanaanza, njoo hapa. Nikasogea karibu na madhabahu, nikamshika mkono, nikamwambia amini, tuombe. Mungu anakufungulia ukurasa wa mpya, uanze maisha. Kule kutamka hivyo aliruka, we muriche muriche we na malarife rindaringa richenda kwa Warabuni. Haya, kumbe ni roho imetu. Tukakemea, nikakemea, akachangamuka. Kaenda naye paka nikamwambia nyumba yangu mlango ni huu. Mama hayuko, ukipitia wakati mwingine kama kuna shida niambie, kabla uende nyumbani utanijulisha unaendeleaje. Kwenda kulala, asubuhi message imeingia, Jumanne unapanda ndege, harakisha urudi Nairobi. Akatoka Jumanne hiyo akafika na ndege ndio hii, akaenda akapiga miaka 3 Warabuni. Nasikia amejenga sijui wapi huku Kikambala. Alivyokuja hakurudi Kaloleni, akachukua mmeo akajenga maeneo. Sikia nikwambie, kuwa mkweli. Mtu unamwambia omba, amekazana, asante Bwana. Sasa washukuru na lipi? Ni lipi? Si mpaka umwambie Mungu nisamehe. Na Mungu wa mtu anasema Bwana naomba unisamehe kama nimekosea. Kwa hivyo wewe huamini kama umekosa, ni yeye akuone kama utainuliwa utolewe gerezani. Utainuliwa utolewe gerezani. Leo leo, simama kama umeweza. Sema Bwana Yesu. Inua mikono yako miwili juu. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nimelisikia neno.
Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, Nimelisikia Bwana wangu,
Bwana wangu, Bwana wangu, nimejua, nimejua mimi ibada ninayokufanyia sio ile unayotaka.
nimejua, ninayokufanyia sio ile unayotaka.
Basi leo nimeamua nibadilishe, nifanye ibada itakayokupendeza.
Basi leo nimeamua nibadilishe, nifanye ibada itakayokupendeza.
Nisaidie Bwana. Hebu nipe nafasi hapa kidogo kidogo. Njoo mzee, njoo. Njoo.
Uliotenda Bwana, uliotenda tenda sasa.
Simama na hapa na wewe. Ombea hapa. Ombea na hapa. Wewe songa hapa. Uliyotenda Bwana, uliyotenda sasa.
Uliotenda,
Hebu abudu huo wimbo.
uliotenda Bwana, uliotenda, tenda sasa.
Mwambie Bwana atende ndani ya moyo wako. Uliyotenda Bwana, uliyotenda
Uliotenda Baba, uliotenda, tenda sasa.
sasa.
Uliotenda wakati wa Musa, uliotenda, tenda sasa.
Achilia moyo wako. Uliyotenda
Uliotenda Baba, uliotenda, tenda sasa. Uliotenda Bwana, uliotenda, tenda sasa. Uliotenda Bwana, uliotenda, tenda sasa. Uliotenda wakati wa Musa, uliotenda, tenda leo.
Shuka kwa Musa, kwa
Uliotenda Baba, uliotenda, tenda sasa.
tenda sasa.
Uliotenda Bwana, uliotenda, tenda sasa.
Achilia moyo wako. Kwa nini upitie mateso haya? Bwana akuinue leo. Bwana akuinue.
Uliotenda Baba, uliotenda, tenda sasa.
Tenda Baba, uliyotenda tenda sasa.
Uliotenda Bwana, uliotenda, tenda sasa.
Achilia wa moyo tu. Kuna kuinuliwa. Kweli uliyotenda Bwana,
Uliotenda Bwana,
Yule mfalme akuinue na wewe.
Uliotenda, tenda sasa.
Bwana ulio
Uliotenda Yesu, uliotenda, tenda sasa.
Bwana ulio ute.
Uliotenda wewe Bwana, uliotenda, tenda sasa. Uliotenda Bwana, uliotenda, tenda sasa. Uliotenda wakati ule, uliotenda,
Kwa nini uishi maisha hayo?
Hilo gereza.
Tena, tena sasa.
Omba.
Bwana Uliyotenda, tende sasa.
Come on. Hey! Yule mkuu alisema Rabi, alisema Rabi,
Uliyotenda, uliyotenda, tena mwenyewe,
Rabi, uko wapi? Mungu uliyeponya uko wapi?
mwenyewe,
Uko wapi leo? Uko wapi leo? Uko wapi leo? Uko wapi leo?
uliyotenda.
Uko wapi leo?
E Bwana, tunakungojea utufariji wewe. Uliotenda, Bwana, uliotenda, tenda sasa. Watumishi wako wako hapa, utubariki Bwana, utuinue.
Lazima utolewe. Kamata hiyo anga, kamata hiyo anga yao waliokutegea. Kamata hiyo anga sasa, kamata hiyo anga, kamata hiyo anga. Nasema ukamate, nasema ukamate, nasema ukamate.
Na wajane nao wako mbele zako, wanakusubiri uwatende.
Kamata hiyo anga, hiyo anga, hiyo, hiyo anga, hiyo. Kamata hiyo anga, kamata hiyo anga yao, kamata hiyo anga yao, kamata, ikamate, kamate, ikamate, ikamate hiyo anga, ikamate leo, ikamate leo, ikamate leo, ndio hiyo.
Na wajane nao subiri
Kamata hiyo anga, kamata anga yao, kamata anga yao, kamata anga yao, kamata hiyo anga sasa, kamata hiyo ufalme wao waliokurushia, waliokurushia mateso, dhiki nyingi, vita, magonjwa, roho za mauti, vituko vyote, hilo gereza unatolewa. Bwana akutoe leo, Bwana akutoe leo, Bwana akutoe leo, leo akutoe, leo akutoe, leo anakutoa, leo anakutoa, leo anakutoa, leo anakutoa, leo anakutoa, leo anakutoa, leo anakutoa. Nasema anakutoa, nasema anakutoa, anakutoa kwenye hilo gereza, anakuinua upya, anakuinua upya, anakuinua upya, anakuinua upya. Nasema anakuinua, anakuinua upya leo, leo anakuinua. Lazima akuinue, lazima akuinue, lazima akuinue, lazima akuinue. Anakutoa, anakutoa, anakutoa wewe, unatolewa. Hayo mateso, hayo mateso si maisha yako, hayo si maisha yako, hayo si ya kwako. Kwa nini uteseke? Kwa nini uteseke? Kwa nini uteseke? Kwa nini uteseke? Ah! Kuna mtu anainuliwa, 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 anatolewa, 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 anatolewa katika jina la Yesu. Anatolewa mtu huyo, anatolewa, anatolewa. Roho za mauti zilitegwa kwako, zilitegwa kwako, uangamizwe, uangamizwe. Mizimu yao inashangaa, haijakupata. Kwa nini? Leo unatolewa, leo unatolewa, leo unatolewa. Ndiye huyo anatolewa, ndiye huyo anatolewa, ndiye huyo anatolewa, ndiye huyo anatolewa. Nasema ndiye huyo sasa anatolewa. 1, 2, 3, anatolewa huko kwenye hilo gereza. Ah, Bwana anamtoa leo, anamtoa, anamtoa, anamtoa kwa hayo mateso, anamtoa kwa hayo mateso, anamtoa. Mtu wa Mungu anatolewa, mtu wa Mungu unatolewa. Mtazame Bwana, mtazame Bwana aliye pale msalabani. Mateso yako yamefika mwisho, yamefika kilele. Unatolewa leo, unatolewa leo, unatolewa leo, unatolewa, unatolewa wewe, unatolewa wewe na watoto wako unatolewa, na mumeo unatolewa, na nyumba yako yote unatolewa. Leo ni kutoka. Bwana ametuma mtu, Bwana ametuma mtu, Bwana ametuma mtu anayekutoa, anayekutoa pale ulipofungwa, pale ulipofungwa na hayo mateso yote. Leo unatolewa, leo unatolewa. Kuna mtu anatolewa, kuna mtu.
Anatolewa na familia yake, na familia yake, na familia yake, anatolewa, anatolewa, anatolewa.
Toa Yesu.
Yes, katika jina la Yesu. Pandeni huku. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako miwili juu. Kuwa serious. Kuna kitu kinatendeka. Unainuliwa. Unainuliwa. Hey! Unainuliwa. Unainuliwa. Maombi yako yamekwama, yamekamatwa. Huombi kama zamani, hufungi kama zamani, nguvu za maombi huna, zimechukuliwa, zimechukuliwa, zimechukuliwa. Leo Bwana anakutoa, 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 anakutoa.
Toa. Toa Yesu. Toa Yesu. Toa Jehova. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Jehova.
Nimekwambia leo ni kuinuliwa. Nikisema moja, utasema inua na nguvu. Kuwa serious wewe. Kuwa serious. Kwa jina la Yesu, kuna mtu anatolewa. Jameni, ukiinua na nguvu, ukiinua na nguvu, kuna kitu kitashuka kutoka mbinguni. Maana Bwana ako tayari, leo ako tayari. Moja.
Inua.
Yeah. Yes. Kuwa serious. Aibu iliyopangwa ikuandame. Aibu iliyopangwa juu yako. Wamepanga aibu. Wanasema anajifanya anaomba. Mwaka huu tuko naye mpaka tumunyoroshe. Mbili.
Inua.
Aha. Wengine roho zimeanza kwenda mbio. Tatu.
Inua.
Aha. Nne.
Inua.
Yes. Yes. Kuna watu wameanza kuhema haraka haraka. Haraka haraka. Muinuo unakuja. Unarudishiwa kila kitu. Maana aliinuliwa akarudishiwa ufalume wake, kiti cha enzi chake kikawekwa mbele ya wafalume kama zamani. Unainuliwa upya kama zamani, kama zamani, kama zamani, kama zamani. Roho ya madeni haitakuwa na wewe, roho ya mateso haitaonekana. Tano.
Inua.
Yes. Kuna mizimu huko pale, walifunga pale mizimuni, lakini leo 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 sita.
Inua.
Aha. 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 Tayari. Tayari sasa. Tayari sasa. Wameanza kupokea. Wameanza kupokea nguvu za kuinuliwa kiroho, nguvu za kufunguliwa milango ya baraka, nguvu za kufunguliwa milango ya kazi ya mume wako, nguvu za kuinuliwa biashara yako, nguvu za kuinuliwa masomo ya watoto wako. Saba na ya mwisho, inua.
Inua.
Ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo. Pokea hiyo ni yako, pokea hiyo ni yako, pokea hiyo ni yako. Uinuliwe, uinuliwe, iwe. Pokea hiyo ni yako, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo. Nasema hiyo ni ya kwako, pokea hiyo ni yako, hiyo ni yako, pokea hiyo ni yako, pokea hiyo ni ya kwako. Nasema hiyo ni yako, pokea wewe, pokea. Pokea sasa, pokea sasa, pokea hiyo kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu.
Pokea Yesu.
Kamata hiyo, kamata hiyo roho, kamata hiyo, kamata hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo.
Yo Yesu. Kamata. Kamata. Yesu.
Pokea hiyo nguvu ni ya kwako, ni ya kwako. Hiyo nguvu, hiyo nguvu ni ya kwako.
Yesu. Isha. Isha. Yo Yesu.
Pokea hiyo nguvu, pokea, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea, pokea, pokea Hiyo nguvu ni ya kwako, ni ya kwako, ni ya kwako.
Katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Shuka Yesu na nguvu Zako Ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu,
Pokea hiyo nguvu, ni ya kwako. Si upokee. Chukueni mtoto hapa, si upokee hiyo nguvu, ni ya kwako, ni ya kwako, ni ya kwako.
ndio Yesu,
Hii ni yako.
ndio Yesu.
Nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea leo, nasema pokea leo.
Pokea kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu.
Pokea hiyo nguvu, hiyo nguvu ni ya kwako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo, ni ya kwako. Pokea hiyo, pokea hiyo, hiyo, pokea hiyo nguvu.
Mungu wa mbinguni, shuka mwenyewe nguvu za Roho, achilie mwenyewe kwa wetu wako na wema Mungu, kaachilie Jehova, kwa maana unatosha.
Hiyo ni ya kwako, hiyo ni ya kwako, hiyo ni ya kwako. Pokea wewe, pokea wewe, hiyo ni ya kwako. Pokea leo. Toeni mtoto, toa mtoto, pokea hiyo nguvu, ni ya kwako, hiyo ni ya kwako.
Wewe ni mwaminifu Kristo.
Ni upokee tu, pokea yako, pokea kabisa, pokea kabisa, pokea kabisa, pokea kabisa, pokea kabisa.
Achilia nguvu zako, achilia nguvu zako, achilie uweza leo, ili uinuliwe na utukuzwe.
Hiyo ni ya kwako, hiyo ni ya kwako.
Vunja kila vifungo na hila ya adui, aweze kushindwa katika jina la Yesu.
Si upokee kwa jina la Yesu, pokea, hiyo ni ya kwako, hiyo ni ya kwako, hiyo ni ya kwako.
Pokea kwa jina la Yesu, kaachilie nguvu zako, kaachilie uweza wako, kaachilie baraka, kaachilie Jehova, kaachilie Yesu, enda ukaachilie kwa nguvu za Roho.
Pokea leo, pokea kabisa nguvu za maombi, pokea sasa, pokea upya. Nasema pokea, nasema pokea hiyo, pokea leo hiyo, pokea wewe,
Wacha mapepo wote na ufalme wote waweze kushindwa kwa jina la Yesu. Asante Yesu.
hiyo ni ya kwako, pokea leo, pokea leo. Nasema pokea hiyo nguvu, ni ya kwako hiyo, pokea. Bwana ameachilia, Bwana ameachilia, Yesu ameachilia. Yes. Inua mikono miwili juu. Inua. Inua. Mwenye kipawa, mwenye kipawa, achilia moyo wako, achilia moyo wako. Karama yako inafufuka, inafufuka. Hutaota waliokufa tena, hutaota waliokufa tena, hutaota waliokufa tena. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi. Unaamushwa upya, unaamushwa upya. Kuna mtu amefungwa kwa madhabahu, madhabahu moja ya kidini, ya kikanisa, ambako ako pale, maombi yake yalikuwa yanaharibu vitu. Hapo ndo alifungwa, hapo ndo alifungwa. Jumapili wakienda wanasema ni Mungu, lakini ni miungu wanayoabudu. Ndio maana unaona huendelei, chochote ulichopanga na mumeo kinaharibika. Leo unainuliwa, leo unainuliwa. Bwana akupe macho, Bwana akupe macho, macho ya kuona kilichoendelea. 1, 2, 3, inuliwa, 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 inuliwa pale ulipo. Amini, nasema amini, unainuliwa, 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 unainuliwa wewe, unainuliwa wewe, unainuliwa wewe. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, katika jina la Yesu pokea hiyo nguvu mpya. Sante Bwana Yesu. Naja kwako Bwana, kabidhi kila mmoja mikononi mwako, uwatawale, uwapiganie na uwatendee mema, na jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi.
Amen.
Haya, turudi kwa viti, turudi. Kaa, kaa kwa kiti, kaa kwa kiti, kwa kiti, walio chini wasaidiwe. Kwa jina la Yesu naja kwako. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uonaye mateso. Uliona mateso, uliona mateso ya watumishi wako, ukawatoa gerezani. Baba na mama huyu wanateseka, wanateseka. Baba, ninaja kwako, haya magonjwa kila wakati. Baba, hiyo mizimu iliyowafunga, inayowatesa, inayowatakia mabaya, naivunja hiyo madhabahu, navunja hiyo maagano, navunja hiyo mitego, navunja huo uchawi, navunja. Weka moto juu, weka moto juu, weka moto juu katika jina. Yes, unainuliwa, unainuliwa. Yes, uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe.
Ile mauti iliyotumwa pale kwa nyumba yenu itoke sasa, ihame, ihame kabisa, ihame kabisa. Hilo jeneza lao walilolitega pale, vunja, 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 vunja leo, vunja kabisa katika jina la Yesu. Baba, nawakabidhi mikononi mwako, naomba ulinzi wako juu yao na jina lako litukuzwe. Chukua jeneza lako, chukua hala mwenye. Hey, chukua, nasema uchukue jeneza lako, chukua. Alimuvika mavazi mapya, haya muvike mavazi yake. Hiyo ya mauti ondoa, toa haraka, hatuna muda wa kupoteza. Wewe toa, toa haraka. Hilo vazi la mauti halina uwezo. Kwa jina la Yesu ninalirarua, ninalipasua, ninalipasua, ninalirarua, ninalirarua, ninapasua hilo vazi, hilo vazi nalipasua, nalipasua, nalipasua hilo vazi, nalitia moto, nalitia moto. Wanasema mwaka huu ni huyu, mwaka huu ni huyu, nami nasema katika jina la Yesu, mwaka huu ni mwengine, ni nyinyi wenyewe. Itawarudia, iwarudie, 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 iwarudie katika jina la Yesu. Hiyo kaburi muliochimba, hiyo kaburi muliochimba, muingie wenyewe. Nasema ingieni wenyewe, ingieni wenyewe. Leo ninawapeleka, si kwa hiari, msiende kwa hiari. Kanisa sema peleka, waingizwe, waingizwe, waingie wenyewe, waingie wenyewe, waingie wenyewe, waingie wenyewe. Waingizeni hao, waingizeni hao, waingizeni hao, wapelekeni hao kwa makaburi yao, kwa makaburi yao, kwa jeneza lao, wazikwe wenyewe katika jina la Yesu. Baba, mzee unamzingira kwa damu yako, na mzingira kwa damu yako, na mzingira kwa damu yako. Mauti na kuzimu hakuna. Nyumba hii haitazika mtu mwaka huu, wala mwaka ujao, wala mwaka mwingine, hadi Mungu atakapotaka wakamilishe maisha yao vile Mungu anataka, katika jina la Yesu. Yes, nimemkabidhi mikononi mwako. Tawala Bwana na mupiganie. Kivuli chake wasikione, cho kivuli masichone. Pale walipokiweka wasikione, pale walipokiweka wasikione. Wamekizingira wasikione, wanakitazama wasikione. Wekeni moto, wekeni moto, wekeni moto, rusheni moto, rusheni moto kwa wachawi, kwa warogi, katika mzee huyo ametakasika kwa jina la Yesu, ni huru kabisa. Jina la Yesu tumeomba. Nenda ukae mzee, hakuna mauti, hakuna. Leta yeye hapa. Kamupata mtu, kwa nini mnawakodolea macho? Bado ni mnakodolea macho? Eh? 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 Onyungu yenu ni bande. Ngoja ni bande. Vunjeni nyungu, vunjeni nyungu, nyungu ya maagano, nyungu ya maagano kwa hilo boma. Vunja, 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 bomoa, haribu, pasua katika jina la Yesu. Kuanzia leo jamii hii ni huru na ni huru kabisa. Kwa jina la Yesu tumeomba. Ombeeni hao waamke. Mwombeeni yule, jiganyeni. Hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti, Nichukulie simu yangu pale. Rekodi moja. Muombe, muombe mama. Huyo amenuliwa. Toka! Umechukua? Kwa jina la Yesu. Toka! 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 Kusanya! Kusanya mizigo. Kusanya mizigo. Kusanya mizigo. Katika jina la Yesu. Yes. Toka! Toka wewe. Wekeni moto. Lazeni vizuri hapa hebu. Nyinyi mnashindwa na mtu mmoja. Kamata mikono, zuia. Makelnora amelemezwa. Kamata vizuri hebu. Kamata vizuri. Kamata vizuri. Kamata, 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 kamata. Kuja hapa wewe. Kusanya mizigo. Kusanya haraka. Kusanya mikoba yako. Roho za Illuminati kumulisha nyama na vituko. Weka moto. Cho. Ninateketeza huo ufalume ambao umemkamata mtoto huyu. Afunguliwe tangu sasa. Tangu sasa. Toa, toa haraka. Toa hizo nyama. Toa. Toa. Toa wewe. Toa. Toa kile umemulisha. Toa mizigo. Toa nyama za wafu. Nyama za wafu. Toa, toa leo. Toa kabisa, toa, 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 toa. Imetoka. Unaenda wendi. Wendi, wendi. Wekeni moto. Rusheni moto. Rusheni moto. Rusheni moto. Rusheni moto. Rusheni moto. Rusha moto. Rusha moto. Rusha moto. Rusha moto. Katika jina la Yesu. Ako huru katika jina la Yesu. Amen. Funga. Pigia Yesu makofi mengi. Sikutoke mtu huko anayenipenda aje aniondolee matapishi. Anayependa mtumishi wake aje na tambara chafu tu. Unataka kutumia yako? Mungu akubariki. Mungu akubariki. Hapo kuna makonde. Pigwa nawe. Pigwa mchangu, pigwa. Simama mtoto, simama. Mama, simama. Simama mwanangu, simama. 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 Na nena ushindi juu yake. Shika mkono, simama. Shika mkono, simama. Simama. Simama mwanangu, simama. Simama. Sema Bwana Yesu, nisaidie, unikomboe, niwe huru, nikutukuze. Na nena ushindi juu yake, umutawale, umupiganie na umutetee, na jina la Bwana litukuzwe. Asante, ni huru kabisa kwa jina la Yesu tumeomba. Nenda ukae. Pigia Yesu makofi mengi. Mbona wewe uitiki? Ama umekata tamaa? Miaka yako haijafika 90. Uko na miaka 90. Sasa Bibi Ibrahimu alikata tamaa na miaka 90. Wewe umefikisha yako. Sasa unakata tamaa ya nini? Una nguvu ya kuomba lakini umenyimwa nguvu kabisa. Ni kweli? Si useme tu mama nataka nikusaidie. Wanasema huyu mzee anajuaje? Kwani sinaomba Mungu? Nguvu ya maombi. Yaani ule moyo wa bidii umeshuka. Si ni kweli? Na wewe pia. Namba hangu ndefu yepe kafikala bikala siku ni mimi. Kalanda ni pani, pekalanda ni paya. Pepo na ena hata visho haya. Sikia, tia bidii, Mungu atatenda. Baba, naleta wamama mikononi mwako. Hakuna tasa katika Israeli. Baba, ninawakabidhi kwako. Matazamio yao Jehova ni kupata watoto. Acha Bwana ukawafungue vizazi vyao, na jina lako litukuzwe. Na nena ushindi ndani ya tumbo zao. Jehova, enda ukajidhihirishe, ujitwalie utukufu, maana unaweza. Na kabidhi kwako.
Tawala na utende mema, na utukufu ni wako. Kwa jina la Yesu tumeomba. Huyu tumeambiwa atolewe kwa mizimu, atolewe kwa mizimu, na nyinyi muombe na yeye. Sasa mimi niongeze yangu, weka mkono hapo na wewe weka mkono hapa. Na nyinyi wazee kaeni chonjo, nikirushwa ngumi munitetee. Maana Mungu atanitetea ya rohoni, lakini ya mwilini ni wewe unizuilie. 1, 2, 3. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, umesema mchakazi wako amewekwa kwa mizimu, ndio maana kifua kinaenda kikirudi. Pale mizimuni wanafukiza, wakifukiza tu, wakiita hilo jina lake, kuna kitu kinainuka, kuna kitu kinainuka. Hivyo Baba, ninaja kwako, hivyo Baba, ninaja kwako. Leo wanatolewa, umesema utawatoa, nami ninamkabidhi kwako, umutoe pale kwa mizimu, lile jiwe lililowekewa kifuani likaondoke, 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 likaondoke katika jina la Yesu. Baba, ninamtakasa, ninamuweka huru, afunguliwe, afunguliwe kabisa, na jina lako litukuzwe. Kwa Yesu Mwokozi tumeomba. Mbona unapiga hohwi? Asikalie juu kabisa. Huyu ni 4x4, atamvunja mbavu. Sasa amelazwa hivi, amekaliwa. Amekaliwa. Amelazwa hivi na lizee limekaa kwa kifua chake. Bwana wa majeshi, namutakasa, ninamutoa, ninamutoa. Ujumbe ule umetoka kule. Huyo ninamutoa, ninamutoa, anatolewa, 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 anatoka. Yesu namuondoa huyo mzee aliyekaa kifuani kwake. Yesu mutoe, Yesu mutoe, Yesu mutoe, Yesu mutoe, Yesu mutoe, Yesu mutoe, Yesu mutoe katika jina. Hachwi, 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 hachwi hata kidogo, kwa jina la Yesu. Baba, naondoa, naondoa huo uzito. Funga mdomo, funga mdomo, funga mdomo, funga mdomo, funga mdomo. Nasema funga mdomo. Ninamtoa, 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 ninamtoa. Yesu mutoe, Yesu mutoe, Yesu mutoe kwenye hilo jiwe mali wamemlaza, wamemkalia juu ya kifua. Ninawahamisha kwa nguvu za moto katika jina la Yesu. Haina neno. Yesu alilipa, Yesu alilipa pale msalabani. Yesu alilipa pale msalabani. Alilipa, alilipa. Kwa hivyo imetosha katika jina la Yesu. Baba, ninamtakasa mzee huyu, ni huru kuanzia leo, atakasike, atakasike. Baba, mutakase miguu yake, takasa, rudisha nguvu, rudisha nguvu, rudisha nguvu pale mizimuni, peleka moto, rusheni moto kule mizimuni, rusheni moto kule mizimuni, rusha moto, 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 rusha moto katika Baba ni huru na ni huru kabisa. Asante, asante. Nimemuondoa hapo mizimuni, nimemuondoa. Ndiye huyu, ako huru, ako huru, ako huru. Nimemutoa. Songa hapa, shuka hapa chini baba, shuka hapa chini. Huyo amekuja, huyu mtakasaji. Haya, takasa, maliza, maliza, maliza. Ni huru, ni huru, ni huru, ni huru, ni huru kabisa. Hakuna kifua tena, Hicho chungu kwa uamuzi cha maagano, cha maagano, pasua katika. Yes. Atakasike. Karichwa yuyu. Utachelewa hawe. Utachelewa ewe kaambire ziloni. Cho kikao maalumu. Ataita kikao maalumu leo. Asante. Ita kikao cha dharura. Useme ametolewa. Baba, nimemuweka huru. Mzee huyu ni huru na ni huru kabisa. Kwa jina la Yesu tumeomba. Kaketi. Ombeni huyo achangamuke arudi. Yes. Waleteni hapa hawa wamechemuka, ni waombe. Baba, wafunike na damu yako. Wafunike na damu yako. Mama huyu Bwana, hiyo revenge ya kurudi kwa kifua chake na ngoa, na ngoa, na ngoa katika jina la Yesu ni huru. Wasemaje wewe? Vita kalazi. Ni mtu Allah hapa kazini. Ngoja nikufute kazi wanasema hivyo. Bwana Yesu. Kumbe ni vita vya kazini. Ngoja nimfute huyo mwenye anaenda mbio. Bwana wa majeshi, leo umesema unainua watumishi wako, umemuinua Baba John. Sasa yule anayempiga vita uchawi namrudishia mara 770. Ni nini? Hivyo. Wataka hivyo. Wataka hivyo. Hiyo mizimu umeenda, piga simu, kumewaka moto. Nimeichoma. Piga simu huko mizimuni. Piga kwa hiyo mzee wa mizimu. Atakukatia simu leo, maana imechomeka yote. Sasa huu moto ngoja ni utume kwako. Huko kwako. Semeni moto. Semeni moto kwa huyo mwenye wivu, kwa huyo mwenye wivu. Moto huo, moto huo, achomeke, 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 achomeke. Huyo huyo achomeke, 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 achomeke katika jina la Yesu. Muombeni, hatutashinda hapo. Amen. Si mnaona ni wivu tu kazini. Niko na dakika 5 tu hapa. Niombee mtu mmoja. Kuja mama, kuja. Njoo. Nikupe zawadi. Achilia tu moyo wako. Bwana akuinue. Akuinue leo. Akuinue leo. Kuja. Kuja. Maombi yako yamejibiwa. Unaendeleaje? Uko sawa? Nini kimetendeka huko? Huko kwako? Kazi imefunguka. Hujasema, uje utangaze hapo, ushuhudie hawa. Uliamini vipi kazi ikafunguka? Na mzee mmeanza kuongea sasa. Kile kituni ulichotumia, tumia hicho. Unajua mama wengi wanasahau, akifika kwa nyumba anajisahau. Jamani, ile tuni ulitumia mpaka akawa halali, mpaka achati na wewe, tumia hiyo kwa jina la Yesu. Ninamkabidhi mama huyu mikononi mwako, mjaze nguvu Jehova, muinue kutoka mahali alifungwa, vituko kumwandama, weka moto chop na mzingira kwa damu yako, pigania na umtendee mema. Jina la Yesu tumeomba. Pigia Yesu makofi makubwa. Mtie nguvu mzee huyu, umutawale. Amefanya kazi yako, mjaze nguvu na jina lako litukuzwe. Mafuta haya na yatakasa yawe na nguvu za kuvunja nira, maana ulisema nira huvunjwa kwa kupakwa mafuta. Mafuta haya yakatende maajabu. Jina la Yesu tumeomba.